Welcome back to my YouTube channel, guys. I love you so much. Kitu yenye nataka kuongea ni hao watu wa social media. Wakisikia kaneno kamoja hivi, kila mtu ngengengenge. Anaongea kitu yenye ajui. Anaongea kitu yenye yani ajui. Eh? Mtu anaongea tu juu watu wanaongea. Anaongea tu juu watu wanaongea. Anaongea kitu yenye ajui. Eti Kelvin Kiptum alikuwa kwa Illuminati, alitolewa kafara, sijui nyoka ilipatikana kwa grave wapi, ulisikia wapi? Enda wewe peke yako mpaka kwa boma uulize. Hmm? Uulize uambiwe ukweli. Na ukweli utapatikana. Na ukweli utasemwa. Kwani iko nini? Yeah? Aki watu. Sasa kuna wenye wameenda mpaka kwa boma wamepata shamba boy wa Kelvin Kiptum. Amesema ya kwamba, wacha niwawekee msikie nyinyi wenyewe, msiseme na fake vitu hapa. Okay?
Kwamba Kiptum ni ajali ambayo alipata na hakuwa anatarajia na haikuwa kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ni Mungu ndiye alipenda wangu ama mdozi wangu apate ajali na aende, kwa sababu tulikuwa tunajua ya kwamba huenda kesho atafanya mambo ambayo itakuwa makubwa sana. Unaona? So mimi ile kitu ambacho ningesema kwamba tumekaa hapa, mimi wakati niko hapa kama mfanyikazi, serikali ilinisaidia na security. Tumekaa hapa mpaka leo tukingoja kaburi ya Kelvin Kiptum. Mimi na macho yangu sijaona nyoka ikitokelezea, sijaona kabisa. Lakini haya maneno ambayo yanatokelezea ya kwamba ati alikuwa kwa ushirikina, huyu ni kijana alikuwa amejituma na Mungu alimpatia nyota.
Mungu akambariki. Hmm? Alipewa nyota. Ukipewa nyota kubali. Aki watu wengine wako na kawivu. Eh. But ni vizuri kutafuta kafuse. Eti Kelvin Kiptum alitolewa kafara, sijui nini, sijui nyoka ilikuwa kwa grave yake. Wapi ulisikia wapi? Hakuna. Shamba boy mwenyewe amesema hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Hiyo yeye ndiye analinda hiyo nini grave yake na hajawahi pata kitu huko kinaitwa nyoka. Hmm? Ulisikia wapi?